Tuna ligi. Sisi sasa hivi ndio mabingwa. 25 25 tunaingia kwenye ligi. Mama, usiwe na wasiwasi na hawa. Hawa tayari usajili, tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini wengi zaidi ya hawa watarudi. Hata Shekifu kule Tanga atarudi. Kuna wengine wanautaka, lakini Shekifu namjua, hata na tunguli anazo. Hawa ndio timu ya ushindi ya 25 25. Kocha wewe, sekretarieti ya mwanangu Chongolo ndio dawati la ufundi, kamati kuu ninyi ndio dawati la ufundi, halmashauri kuu ya taifa ndio dawati la ufundi. Tatizo liko wapi? Unaniambia tu nimsemee Kinana na kusemea na wewe, kwani wewe huna tumbo? CCM oye! Nina rafiki yangu anaitwa Gwajima. Ulipochaguliwa tu na Chongolo, nakushukuru sana. Mimi na Gwajima tuligombana. Chongolo alipokuwa DC Kinondoni akamleta Gwajima nyumbani, akasema mnagombea nini? Akasimama Gwajima, Bwana Yesu asifiwe, Baba yetu uliye mbinguni, tukapeana mikono. Sasa hivi ni marafiki. Ulipoteuliwa wewe, Gwajima akanipigia simu asema, wewe ndio mtabiri mkuu wa CCM, tumempata Mama Samia. Ulitabiri ubatizo wa maji kwa Jakaya, ukabatiza, ukatabiri ubatizo wa moto kwa Magufuli, kwa mama unatabiri ubatizo gani? Nikasema natabiri ubatizo wa maji na faraja. Akaniuliza Gwajima, kwa nini faraja? Nikamwambia Bwana Yesu alipokuwa anataka kutoka alisema bado kitambo kidogo mnaniona na bado kitambo kidogo hamnioni. Wanafunzi walipofadhaika akamwambia msifadhaike, nakwenda kwa baba yangu kuwaandalia makao, lakini baba yangu atawaletea mfariji mwingine. Sasa kama Magufuli ameondoka, anayekuja si rahisi tu, ni mfariji. Sasa unatufariji, maana maji tunapata, umeme tunapata, watoto wanasoma, mikopo ipo. Nikamuuliza Gwajima sema, akasema basi ungekuwa mchungaji wa kanisa langu. Nikamwambia sitaki, mimi Muislamu. Kwa hiyo mama, usikasirike tunaposema tumekutabiria ubatizo wa maji na ubatizo wa faraja, na ili mradi wa Tanzania wote wanafarijika. Rais ni wewe.